Misa ya kitaifa ya wanarika wa kanisa la Kikatoliki nchini Kenya iliandaliwa siku ya Jumapili maeneo ya St Mary's Msongari Westlands hapa jijini Nairobi, huku misa ile ikianza na shamla shamla, kelele na nderemo za kumwimbia Bwana. Mhubiri wa siku hii alikuwa na haya ya kusema.
Sometimes we are so anxious to correct others and tell them their mistakes. Yet we know and we listen to our hearts and we know our own mistakes and we are doing nothing to correct the situation. To the youth, how am I or how are we blind guides to others? It is by listening to stories or
Ni misa iliyoandaliwa na kuhudhuriwa na wanarika waliotoka kila pande ya Kenya, ambapo wote walikusanya maeneo yale kumtukuza Mungu na kupokea baraka. Wengi walionekana kuiga mfano wa Daudi katika Biblia na kumsifu Bwana kwa njia ya kusakata densi, huku wakipeleka sadaka na mavuno yao mbele ya altari ya Bwana. Baada ya misa ile, baadhi ya wanarika wale walionyesha furaha waliokuwa nayo, huku kila mmoja akieleza kile ambacho kilimfurahisha siku ile na kuwahimiza wale hawakuweza kufika kujitahidi na kufika mwaka ujao.
Na nimefurahi sana, nasikia nimejengeka kwa sababu pia nilikuwa wale walichaguliwa kupiga kinanda organ, na tukachangia kufanya siku ya leo ikuwe ya furaha, ya kushangilia, kwa sababu unajua corona venye ilianza hatujakuwa na mkutano kama huu. So vile tumekutana leo, najua kila mtu ameenda, mi kama mimi wa kwanza, kila mtu ako na furaha na mimi nimetoka hapa na furaha.
Entertaining. Dancers walikuwa wanatu entertain vizuri sana pamoja na choir. So tumenufaika sana kama wana youth. So ningesihi wana youth wenye hawajai attend hii event, next year wa make sure wamekuja kwa sababu inawanufaisha sana.
Nikiripotia Tips TV nikiwa St Mary's Msongari, Westlands County ya Nairobi. Jina langu ni Derrick MM.